Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ni nani mwalimu? Leo ni siku ya mwalimu duniani. Anazungumziwa mwalimu. Mwalimu ni nani? Mwalimu ni mtu mwenye jukumu la kuisambaza elimu au kuieneza elimu na kuwapa wanafunzi elimu. Mwalimu vile vile anaweka maalumati, yani elimu ambayo mwanafunzi baadaye katika mustakbal, naye akiwa ni mtu mzima, akiwa ni mwalimu au akiwa anafanya kazi yoyote ile, aitumie ile elimu ambayo amepewa na yule mwalimu katika maisha yake. Kwa ajili hii, ikiwa tunawafikiana kwamba elimu ina thamani na ina muhimu, yani ina umuhimu katika maisha ya mwanadamu, basi vile vile tunawafikiana nafasi ya mwalimu na ubora wa mwalimu katika maisha ya mwanadamu. Jiwe la msingi na uti wa mgongo wa mwanafunzi au katika elimu, yeye ndio kama jiwe la msingi, ndio kila kitu. Hatuwezi kupata elimu, hatuwezi kuwa wataalamu, hatuwezi kuwa ni watu wenye kupata maendeleo bila ya mwalimu. Kwa hiyo mwalimu ni kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni nani katika sisi ambaye hajasoma kwa mwalimu? Walimu wamesoma kwa mwalimu, mashekhe wamesoma kwa mwalimu, kila aliyekuwa mtaalamu amesoma kwa mwalimu. Mwalimu ndiyo tofali la mwanzo kabisa, au tunaweza kurudi kule kule tukasema ndiyo jiwe la msingi katika kujenga maendeleo ya umma zote. Kila umma ambao umepata maendeleo, chanzo chake ni mwalimu. Bila mwalimu hakupatikani maendeleo, na mwalimu ndiye aliyerasimu mambo mazuri ya maendeleo katika kila taifa ambalo limepata maendeleo. Basi ambaye amepanga maendeleo haya mpaka nchi ikapata maendeleo ni mwalimu. Ikhwani, qalbu almujtama almuallim wa najahu almujtama fi najahi almuallim famanzilatu almuallimi aliya mahma stahana nnas. Moyo wa jamii ni mwalimu. Katika jamii yoyote ile, moyo wa jamii hiyo ni mwalimu. Kama tulivyosoma katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moyo tunajua kazi yake. Moyo ukiwa kwenye mwili, basi idha saluha saluha aljasadu kullu, moyo ukiwa safi na mwili wote utakuwa safi. Wa idha fasada, moyo ukiwa ovyo, ukiharibika, na mwili wote umeharibika. Kwa hiyo mwalimu katika jamii ndio moyo. Wakiharibika walimu, walimu wakiwa ovyo, na jamii itakuwa ovyo. Walimu wakiwa safi, na jamii nayo itakuwa safi. Katika hii dunia, kwenye masala ya kiimani, masala ya kimaendeleo ya kidunia, mwalimu ana mchango mkubwa sana. Lakini kwa bahati mbaya, mwalimu ndo anaonekana hana mpango. Mwalimu anaonekana kama ni mtu wa mwisho, lakini ndio mtu wa mwanzo. Kwa mtu ambaye analifahamu hili, hawezi kufanya mchezo na mwalimu. Angalia kwa mfano nyinyi hapa, wazazi wenu wamewatoa huko, wamewaleta huko kwa walimu. Hawakuwaleta kwenye hili jengo, wamewaleta kwa walimu wawafundishe. Wao wenyewe wameshindwa kuwafundisha nyinyi. Wao wanatoa hela tu, hizi hela za kuhakimu mpate kula na nini, lakini elimu mnaipata kwa walimu.
Watu wanasema baba yangu kanisomesha mimi mpaka nimefika chuo kikuu. Na baba yako kusomesha, mwalimu ndio kakusomesha. Yeye katoa hela tu, zile ndio sababu ya wewe kwenda kule, lakini aliyekusomesha ni mwalimu. Cha kusikitisha, walimu tuna bahati mbaya sana. Watu wakishatoka wamefanikiwa huko na nini, basi mtu awaangalia wengine, mwalimu hana mpango, na anaweza akawa mwalimu akawa ni adui yake pia. Ni kuto kujitambua. Mwalimu ni kitu muhimu sana kwetu. Mtu mwenye elimu anaitwa ameelimika, anakuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo kama una elimu lakini haina tabia nzuri na nini, elimu hiyo ni sifrun, umefeli. Qala Ahmad Shauge, qum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula. Mimi si tafsiri, watakaosimama watakuja toa maana yake. Qum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula. Beti zote zinamzungumzia mwalimu. Mheshimu mwalimu. Usipomheshimu mwalimu utabaki na ujinga wako.